Kuona ya kwamba ni Kristo peke yake ndiyo anayetupatia hiyo haki.
Our righteousness and justification can be gained as a gift from God alone and in Christ alone.
Hiyo haki na utakatifu tunapewa katika Kristo na Kristo peke yake.
And this can only be received through faith.
Na hivi vinapokelewa tu kupitia imani.
John 3:16 says, "For God so loved the world, he gave his only son, that whoever believes."
Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema yoyote atakayeamini.
It doesn't say if you believe in plus what, it says just if you believe, whoever believes
Hasemi kwamba atakayeamini na kutenda na pamoja na kutenda. Amesema atakayeamini tu atapokea uzima wa milele.
will have eternal life. Romans 3:21-22. But now a righteousness from God, apart from the law, has been made known, to which the law and the prophets testify. This righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all who believe. Righteousness and salvation can only be accepted and received from God.
Kwa hiyo haki na utakatifu ni vitu ambavyo vinapatikana katika Yesu peke yake.
And you cannot earn it.
Na hauwezi kuvifanyia kazi ili uvistahili.
And so when I was reading and studying this righteousness that cannot be earned by our own works, I faced a challenge.
Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma na kufikiria kuhusiana na hii imani ambayo hatuwezi kuipata kutokana na matendo, nikakuwa na wakati mgumu kidogo.
When I read the book of James,
Niliposoma katika kitabu cha Yakobo,
it was as if contradicting Paul and saying that if your faith comes without works, then your faith is dead.
hapa nilikuwa imenichanganya kidogo kwa sababu inasema kama imani yako haina matendo, basi imani yako ni bure.
And so I was confused. I was like, well, all this time I've been reading, I've come to fully understand that righteousness can be gained through faith alone. But here James is saying that if you claim to be righteous, but without, if you claim to have faith but without works, then your faith is nothing.
Kwa hiyo hapa nasema kwamba mimi nimekaa hizi siku zote ninajifunza imani yetu inatokana, amini wokovu wetu wa utakatifu unatokana na imani peke yake, sio kitu chochote. Lakini hapa mbona naona kama vile inanichanganya kidogo.
But then, as I was meditating and thinking, God revealed to me something.
Kwa hiyo nilipokuwa nikifikiria na kutafakari katika neno, Mungu akanifungulia kitu.
God said he loves us.
Mungu amesema anatupenda.
But if he only left from there,
Lakini angeacha tu pale tu kwa maneno,
then we wouldn't know if he really did.
hatukuweza kujua kama anatupenda kweli.
But the Bible says God demonstrated his love that while we were sinners, he sent Christ to die for us.
Lakini inasema kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake kwetu pale tulipokuwa wenye dhambi, alimtuma mwana wake ili aje atuokoe.
And so we couldn't understand God's love unless it was demonstrated in a way.
Kwa hiyo hatungeweza kuelewa upendo wa Mungu ni nini mpaka pale alipomtoa mwana wake wa pekee.
And so that demonstration authenticated the love of God to us.
Kwa hiyo yale matendo ndiyo yaliyoonyesha upendo wa Mungu kwetu.
And so faith is just a belief.
Kwa hiyo imani ni kitu ambacho unaamini tu.
Of course, the devil knows Jesus is the Son of God too.
Ndiyo, hata shetani anajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Of course, the devil knows that Jesus died for our sins.
Hata shetani anajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
So he believes that, he knows that.
Kwa hiyo anaamini na anajua hilo.
But faith, to be true faith,
Lakini imani, ili iweze kuwa imani ya kweli, inatakiwa izae matunda mazuri.
it has to produce good works. Faith alone
Imani peke yake
that does not lead to good works,
ambayo haikupeleki uweze kutenda matendo mazuri, hiyo sio imani ya kweli ambayo tunaipokea katika Kristo.
that is not the true faith that we receive from God. And Jesus talks about this.
Na Yesu anaongelea hili.
He says, how will the outsiders know that you are my followers?
Anasema, je, wale wa nje watajuaje kama sisi ni wafuasi wa Yesu?
It's through our actions.
Anasema ni kupitia matendo yetu.
When our actions distinguish us from outsiders.
Matendo yetu yanapotutenganisha na wale wa nje.
And so faith
Kwa hiyo
inevitably leads to obedience.
imani inakuongoza katika kutii,
And obedience leads to good works.
na kutii kunakuongoza katika kazi nzuri.
And so if you have faith,
Kwa hiyo unapokuwa na imani, wewe una matendo mazuri.
then you have good works. It doesn't mean that your good works led to faith.
Haimaanishi kwamba kazi zako nzuri ndio zimekuongoza katika imani.
But faith leads to obedience,
Hapana, lakini imani inaleta katika kutii, alafu kutii kuna kuongoza katika kazi nzuri, kazi njema.
and obedience leads to good works. And so in all of this, we come to understand
Kwa hiyo katika kuelewa haya yote,
that our salvation, our righteousness,
tunaelewa kwamba wokovu wetu au utakatifu wetu
Not hinge on our actions or what we can do at all.
Havijajengwa juu ya matendo yetu au ni nini ambacho unaweza kukifanya wewe kama mtu, lakini ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu, ni kupitia katika Kristo peke yake, ambayo inapokelewa kwa imani peke yake.
But it's a gift from God given in Christ alone, that we receive by faith alone. So I want to get to the heart of what I really want to get at.
Kwa hiyo nataka niingie katika moyo wa kile ambacho nakizungumzia leo.
What does this signify?
Kwa hiyo hii inamaanisha nini?
Remember the first verse, love your neighbor as yourself.
Unakumbuka mstari wa kwanza ambapo nimesema mpende jirani yako kama unavyojipenda?
Now, if you base your righteousness and your salvation by works,
Kama ukitengeneza imani yako katika msingi wa matendo yako,
and so you will be doing this and this and this and this for me so that I may look good before God.
kwa hiyo kila kitu ambacho utakwenda kukifanya ili kwamba wewe uonekane mwema au mtakatifu mbele za Mungu.
And so it develops a selfish perspective of I'm doing this for me because I want to look good and righteous before God.
Kwa hiyo hiyo inakuwa na mtizamo ya kwamba mimi ninafanya hivi ili Mungu anione mimi ndo mimi ninafanya hiki kila kitu nimpendeze yeye.
But when we understand that nothing we can do pleases God and our righteousness comes from Him alone,
Lakini tunapoelewa kwamba hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kufanya kikampendeza Mungu,
and then whatever we do,
kwa hiyo kila ambacho unaweza kukifanya haijalishi ni kitu gani,
it's selfless. We do it for others.
tunafanya kwa ajili ya wengine.
And that's what Jesus is trying to tell us here.
Kwa hiyo hiki ndicho kitu Yesu anatuambia.
He says, look, you don't have to do things to look good before God. I have done that for you.
Anasema hauhitaji kufanya kitu ili uonekane mwema machoni kwa Mungu, kwa sababu mimi nimefanya hayo tayari.
So I have done everything that I have to do so that you have to do nothing to look righteous before God. He has given that to you.
Kwa hiyo nimefanya kila kitu ambacho wewe ulikuwa unadaiwa kukifanya kwa sababu hukuweza, ili kwamba uweze kupata neema machoni kwa Mungu.
But now my focus is not for you to do things because you want to look good before God. I've taken care of that. Now do things for others.
Kwa hiyo focus yangu sio kwamba ili uweze kunipendeza mimi, lakini ufanye vitu kwa ajili ya wengine.
And that's what love your neighbor as yourself really means.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kusema umpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
And so we have been saved so that we should not focus on ourselves.
Tumeokolewa ili sio kwamba tujipende sisi wenyewe.
If I'm here preaching today, I'm not preaching to look good before God.
Kama niko hapa ninahubiri leo, sio kwa sababu nimpendeze Mungu, ila ni kwa sababu ni
Yeah, just there. And if I play this, it's not because I should look good before God.
na kama niko ninapiga miziki hapa, sio kwamba ili nionekane mwema mbele za Mungu.
But I'm doing this so that I may encourage and be a help so that all of us we grow in our spiritual lives.
Ninafanya hichi kitu ili kwamba kila mmoja wetu aweze kutiwa changamoto na sisi wote tuweze kukua.
Because I know me preaching here, playing that won't make me look good before God.
Kwa hiyo mimi kuhubiri hapa au kupiga miziki hapa hainifanyi niwe mtakatifu mbele za Mungu.
Because that just can't earn me righteousness.
Hiyo haiwezi ikaninunulia mimi wokovu, kwa sababu Mungu tayari ameshanipatia wokovu.
God has given it to me free. I am saved so that I may serve others.
Nimeokoka, ninafanya hichi kitu ili niwatumikie wengine.
And this servitude is not for myself, but for others.
Na huu utumishi sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya wengine.
And all the pastors are here not for themselves.
Na wachungaji ambao wako hapa sio kwa ajili yao wenyewe, lakini wako hapa kwa ajili yako.
They are here for you. They are here for you.
Wako hapa kwa ajili yako ili kwamba tuweze kukua.
That we may all grow. And if you are a believer, if you've been saved,
Na kama wewe umeokoka na wewe unaamini,
God has not saved you so that you may focus on yourself,
Mungu hajakuokoa ili uweze kujiangalia wewe mwenyewe.
but He has saved you so that you may cut that sense of selfishness of I, to I'm going to do this for him, for her, for them.
Umeokolewa ili Mungu aweze kuondoa kule kujipenda na kibinafsi kwa ajili uweze kutumikia wengine.
But this is something that also I want to make clear.
Lakini hichi kitu ndicho nataka kusema zaidi kwa wazi.
Because I am not saying that if our works don't count, then we can sin however we want because God is gracious, God has given us that righteousness. No.
Oh, hatuwezi kusema kwamba kwa sababu matendo yetu hayana maana mbele ya Mungu inamaanisha tunaweza kufanya chochote tunachotaka.
Because we have been saved from sin.
Hapana. Kwa sababu sisi tumeokolewa kutoka katika dhambi.
We've been set free from sin.
Tumewekwa huru na dhambi.
Not that we may continue to live in sin.
Sio kwamba tuendelee kuishi katika dhambi.
Paul writes it better like this. You, my brothers, we are called to be free.
Paulo anaandika kwa wazi zaidi, anasema kwamba ndugu zangu, tuliitwa ili tuwe huru.
But do not use your freedom to indulge in the sinful nature. Do not use your freedom to indulge in the sinful nature.
Kwa hiyo tusitumie uhuru huu ili kuendelea kukaa katika dhambi.
Serve one another in love.
Lakini tuendelee kutumikia wengine katika upendo,
For the entire law is summed up in a single command: love your neighbor as yourself.
kwa sababu sheria yote imewekwa katika kitu kimoja, nacho ni kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
So God has set us free from this keeping the law, not so that now we might become lawless and do whatever we want.
Kwa hiyo Yesu ametuweka huru na sheria, sio kwamba tuweze kuishi nje na sheria tufanye chochote tunachotaka kwa sababu hakuna sheria. No.
But it's for us to use that freedom, but not focus on, I'm going to do this for me, for me, for me, for me, because I want to look good before God. But use that freedom to translate that love to others.
Lakini ni kwa sababu ule upendo wa wokovu ambao ametupatia tuweze kuchangia na wengine ambao hawajamjua.
And that's why when you are saved, God gives you a gift. The Holy Spirit puts gifts in you so that you may serve others.
Ndio maana unapookoka Mungu anakupatia kipawa au zawadi ili kwamba uweze kutumikia wengine.
This gift is not for you to keep for yourself.
Hii sio ya kwako wewe mwenyewe uichukue uikalie.
It's not for you to sit on it, be comfortable and do nothing with it.
Sio wewe uichukue uifiche ukae ufanye kitu au ufanye kitu chochote, hapana.
Each of us has been given a gift.
Kila mmoja wetu ana kipawa na zawadi ya Mungu ndani yake.
And God is calling you today so that you may use that gift that God has put in you
Na Mungu anakuita leo ili kwamba uweze kutumia kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako kupenda walio jirani, majirani zako, kuwatumikia wale wanaokuzunguka.
to love those around you, to serve those around you. This message is so deep and this time allotted to me is not enough.
Na hii message inaingia kwa undani zaidi, na muda tulionao ni mdogo sana.
And if God allows, next time we are going to continue on this.
Kama Mungu akiruhusu, wakati mwingine tutaendelea zaidi.
But something that I want to leave for you with
Lakini kitu ambacho nilitaka nikuache nacho ni kwamba umeokolewa
is that you have been saved so that you may focus on others.
ili kwamba uweze kuangalia wengine.
Christ gave you righteousness
Yesu amekupatia wokovu
so that you may get out of that box of I'm going to do this for myself, I'm going to go to church because I want God to see me good, I'm going to go and play the keyboard, I'm going to serve God, I'm going to sing because I want to look good before God.
ili uweze kutoka katika lile eneo au akili ya kujisevu wewe mwenyewe kibinafsi, ili kwamba uweze kutumikia wengine.
But God saved you
Lakini Yesu alikuokoa
so that you may be a resource to others.
ili kwamba uweze kuwa chanzo au uweze kuwa chemchemi ya wokovu kwa wengine.
That's what the greatest commandment of all that Christ left us is love.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sheria kubwa ambayo Mungu ametuachia.
Love.
Penda.
Love your neighbor as yourself.
Penda jirani yako kama unavyojipenda.
And we are all priests before God.
Na sisi wote ni makuhani mbele za Mungu.
And before God,
Na mbele za Mungu
all ministries are important.
kila huduma ni ya maana.
All of us here, we are important.
Kila mtu hapa ana thamani.
Not just the pastor, not just people who are up here, but each one and every one of you is important to the ministry of God.
Sio pastor tu au sio ambao wanaimba huku au viongozi wa kanisa, kila mtu ana thamani mbele za Mungu.
Mwenyebatu, you're important before God.
Bati wewe una maana mbele za Mungu.
Mama Florence, you're important before God.
Mama Florence, wewe ni una thamani mbele za Mungu.
All of us are important before God.
Kila mmoja wetu ana thamani mbele za Mungu.
Papa Kaite, you're important before God.
Papa Gaito una thamani mbele za Mungu.
Mama Esther, you're important before God.
Mama Esther una thamani mbele za Mungu.
Papa Bonome, you're important before God.
Papa Bonome una thamani mbele za Mungu.
All of us here, all of us here are members of the body of Christ.
Kila mmoja wetu hapa, sisi ni mwili, viungo katika mwili wa Kristo.
And all of us were important for the growth and the livelihood of the church.
Kwa hiyo kila mmoja wetu ni chanzo au chemichemi ya kuleta uzima katika mwili wa Kristo.
And without any of you,
Na bila wewe
the church is disabled. Just similarly, if the body misses one part, that person is called disabled.
huo mwili utakuwa na kilema bila wewe, kama vile tu mtu wa kawaida ambapo anakuwa ana tatizo fulani katika mwili, ndivyo inavyokuwa mwili wa Kristo.
And so my message to you today is, the heart of my message is this,
Kwa hiyo ujumbe wangu kwako leo ni katika moyo wa ujumbe wangu katika siku ya leo ni kwamba Yesu anatuita tusimame,
that God is calling you to rise up, to use the gift that He has put in you.
tuweze kutumia kile ambacho ameweka ndani yetu,
Not because you want to do it for yourself,
sio kwa sababu unataka kufanya ili ujitumikie,
but because you want to serve God by serving His people.
lakini kwa sababu unatakiwa umtumikie Mungu kwa kutumikia watu wake,
Because you want to love that person sitting next to you.
kwa sababu unataka umpende yule ambaye amekaa pembeni yako,
Because you want to love that homeless guy sitting there on the street.
kwa sababu unatakiwa upende wale waliokosa manyumba wako barabarani wanahangaika,
So that you may love that person who is unloving in your family.
au unatakiwa upende hata yule ambaye anakuwaga anakuuzi na kukuchukiza kila siku.
God has To serve.
Tunaitwa ili tuweze kupenda,
And He has given each of us gift.
na ametupatia kila mmoja wetu zawadi, karama.
If it's to sing, sing with all your heart.
Kama unahitajika kuimba, imba kwa moyo wako wote.
If it's to preach, preach with all your heart.
Kama utahubiri, hubiri kwa moyo wako wote.
If it's to give, give with all your heart.
Kama utatoa, toa kwa moyo wako wote.
If it's to help, help with all your heart.
Kama ni kusaidia, saidia kwa moyo wako wote.
If it's to be an usher, be there with all your heart.
Kama wewe utakuwa msimamizi wa kanisa, simamia huko nyuma kwa moyo wako wote.
God has given gifts to each and every one of us that are valuable for the growth of the church.
Mungu ametoa karama na zawadi mbalimbali kwa kila mmoja wetu ili liweze kuleta ukuaji katika kanisa.
And He wants you to use it.
Na Mungu anataka ukitumie hicho kitu.
He wants you to use it.
Anataka ukitumie hicho kitu.
Not that it will earn you righteousness before God,
Sio kwamba kikupatie utakatifu mbele za Mungu,
but so that you may help that person next to you.
ya kwamba umsaidie yule aliye pembeni yako.
Because God's desire is for all of us to be saved.
Kwa sababu ni matamanio ya Mungu kwamba kila mmoja wetu aweze kuokoka.
And He wants to use each and every one of you
Na anataka kumtumia kila mmoja wenu
as a vessel to help those around you.
kama vile chombo kwa wengine walioko huko walio wao.
So I want you to change your perspective of coming to church, because many people, they say, I'm going to church to be blessed and for my needs to be served.
Nataka nikubadilishe mtizamo wako wa kuja kanisani na kusema kwamba oh, naenda kubarikiwa nyumbani kwa Mungu.
But have this attitude of saying, I'm going to church to be a blessing to others.